Hi guys, Eric Omondi hapa. I hope mpo salama. Vitu mingi zinaendelea, vitu mingi zinafanyika na lazima najua watu wengi wanajiuliza what's going on. Kuna upepo ama tuseme wind of change. Kuna upepo wa mabadiliko bara la Afrika. There's a wind of change, na hiyo upepo unaenda kufagia watu na vitu, inaenda kufagia systems, na mtu yoyote ambaye atajaribu kuisimamisha itamfagia. There is a storm that is brewing, a wind, a strong wind of change in Africa. Kama wewe ni kiongozi, kama wewe ni msanii, lazima umtumikie mwananchi. Mwananchi ndio mwenye nchi. Mwananchi ndiye analipa ushuru. Mwananchi ndiye ananunua tikiti yako kama msanii. Mwananchi ndiye anakusupport. Hakuna kiongozi bila mwananchi. Hakuna nchi bila mwananchi. Hakuna msanii bila mwananchi. Mungu amekupa rehema, amekupa nehema, amekupa nguvu, amekupa sauti kwa ajili ya mwananchi. Amekupa sauti ndio mtetee mwananchi. Amekupa nguvu ndio mpiganie mwananchi. Ni wakati umefika, ni muda umewadia, kunaenda kuwa na mabadiliko barani Afrika. There is a new generation that must take over. Because wazazi wetu na wazazi wa wazazi wetu walikuwa na system yao ambayo kwa sasa haiwezi kusaidia generation ya sasa. Walikuwa na mazoea yao ambayo kwa sasa haiwezi kusaidia generation ya sasa. Hawa watoto, hawa vijana wanapigania maisha yao, wanapigania kesho yao. Kama wewe ni msanii, kuwa upande wa mwananchi, simama na mwananchi. Mwananchi ndiye anakufanya unakuwa msanii mkubwa. Amekufollow, amenunua CD ama DVD yako, amenunua tikiti yako, kisha wewe unampa kidole cha kati, haumpiganii, haumtetei. I'm calling upon African leaders. May God bless you with a lot of wisdom and discernment. Because what is happening, na nitarudia tena, ni kama mama mjamzito, miezi nazo zimepita 9, muda nao umefika, mtoto lazima atazaliwa. Nobody can stop this wind of change because it is time. It has nothing to do with anybody or anything. Na wale wanasikia sauti yangu, naomba msichukulie utani. Wale wanatizama hili video, naomba msichukulie mchezo. Lazima tupiganie, tutetee, tusimame na mwananchi. Mwananchi ndio mwenye nchi. Wananchi ndio wengi, viongozi wachache tu.
Viongozi amechaguliwa kumtumikia mwananchi, na hauna nchi bila mwananchi. There's going to be a new Africa and there's nothing we can do to stop it, kwa sababu hata Mungu mwenyewe hako upande wa mwananchi. Even God himself is on the side of the people. And even the Bible says, if God be for us, then who?